Leo mnamo majira ya saa 9:20 maeneo ya Ngukumo katika wilaya ya Nzega mkoa wa Tabora, kuna basi ya kampuni ya Minza Investment ambayo ilikuwa inafanya safari kutoka Mpanda kuelekea mkoa wa Simiyu. Katika majira hayo ya saa 9:20 maeneo ya Ngukumo, gari hilo lilipata ajali na kuweza kupinduka au kuacha njia na kusababisha vifo vya watu wanne na majeruhi kadhaa.
Nini chanzo pengine cha tukio?
Chanzo hicho ajali baada ya kufika eneo la tukio tumeona ni dereva kutokuwa makini na alishindwa kulimudu gari hilo na kusababisha gari kupoteza mwelekeo na kwenda njia tofauti na kusababisha gari kupinduka na kusababisha madhara ambayo nimeeleza hayo.
Dereva sasa hivi yuko wapi na pengine
Baada ya ajali hiyo dereva amekimbia, lakini dereva amefika anaitwa Jafari Saidi ambaye ni mkazi wa mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo jeshi la polisi linaendelea kumfuatilia kwa kuwasiliana na mwenye gari kujua kumbukumbu za dereva zikoje ili tuweze kumtia nguvuni na hatua za sheria zifuatwe. Mkakati huu mpya ni kama bado tunaendelea kufanya doria, kama unavyojua tumeanza doria, lakini tunachukua hatua madereva. Kama kwa kipindi hichi cha mwezi Julai zaidi ya madereva 28 tumewafutia leseni zao na tumekuwa wakali na tumetoa onyo zaidi. Tutaendelea kufanya doria kuhakikisha tuna hali ya mkoa hasa katika swala la usalama barabarani inakuwa liko salama.
Wenzetu wa Nzega wamewahi mapema, wamekuta watu bado wanaendelea kuokolewa. Kwa kushirikiana na wenzetu wa polisi tukaokoa majeruhi na kuwakimbiza hospitali kushirikiana na ambulance za hospitali za hapa za halmashauri, na wengine wakatoka, wengine wa kwetu wa fire wakatoka pia mjini Tabora mjini, tukafika hapa tumeokoa watu. Kwa hiyo tunashukuru mpaka saa hizi kazi imeshakamilika, majeruhi na waliokufa wote wamepelekwa mahali panapohusika. Nawaomba wananchi wowote wanapopata kuona ajali yoyote, ajali kama hii au ajali ya matukio ya moto, wapige haraka sana fire 114. Sisi tuko tayari wakati wote kuwahi kwenye matukio, sababu tunapoendelea kuchelewa wananchi au wale wahusika wanakufa, lakini tukiwahi tunaweza tukawaokoa.
Yaani kiwastani kwa kweli jamaa alikuwa na spidi kali, halafu naona bila shaka ni mambo yanaona bila shaka ni usingizi tu umemzidi ujamaa. Maana sona hii kinga nani kinga barabara hii ameigongesha hapa, ndio maana imeserereka hapa. Kwa kweli hapa tumekuta watu wameumia, tujaribu kuwaokoa hapa, kwa kweli wameumia sana, wengine kichwa umepasuka, wengine kama ulivyoona mwandishi wa habari, wengine wamevunjika mikono, wengine wamekufa hapa kama ulivyoona hivi. Kwa kweli madereva kwa kweli kama ni hivi tutaisha. Maana juzi juzi tu hapa limeanguka gari la simenti hapa. Tena hapa hapa maeneo haya haya. Unaona. Sasa kwa kweli madereva tunaomba tu labda waangalie jinsi ya usalama ya watu wengine, maana usije wewe unajali tu mradi ufike kule safari zako, kwa kweli inakuwa hatari.
Hii changamoto ya ajali hapa inatakiwa serikali iangalie madereva, na ajali za hapa zinazotokea hapa ni nyingi sana. Hapa kwenye eneo hili inatakiwa iangaliwe hapa. Tulikuta hali ilishatondoka ile nani basi, alafu tukasaidia watu wengine walishaenda hospitali hapa. Ndo tunasaidia hiyo. Rushani za uokoaji tulisaidia sana na afante na wananchi.
Mliwakuta abiria katika hali gani?
Tuliwakuta abiria wengine walishaumia sana, wengine walishafariki. Yaani madereva inatakiwa, au tusiseme kwamba madereva wanatakiwa wazingatie sana, kwa sababu wengine wanasinzia kwenye gari. Inatakiwa waangalie na hilo, kwa sababu ajali nyingi madereva wanasinzia.
Hapa wamesema ni nini kimesababisha?
Hapa wanasema kwamba hawajasema hata kitu, kwa sababu tulipofika hapa, changamoto ya hapa tulianza tu kuwasaidia wananchi maabiria. Hatujapata changamoto yoyote.
Hii ajali hata sisi tunashindwa kuelewa ni shida ni nini, kwa sababu ukiangalia mazingira ya hapa barabara yenyewe imenyooka. Sasa sijajua labda dereva alikuwa amesinzia, kwa sababu ukiangalia mazingira yenyewe Barabara imenyooka, yani basi inawezekana imekuwa amesinzia, ndio maana ajali hii imetokea. Tunaendelea kusaidia kuokoa wale marehemu ambao wamefariki, na wengine bado, wengine walikuwa, mmoja tumemtoa akiwa mzima, lakini mkono wake umeharibika.
Tukio mimi wakati linaanza nimekuta tu na mimi wakati na nimesikia tu kama watu wanalia, nikaja kama kuangalia kukuta kweli ajali imetokea. Kaanza kusaidia kutoa, kuwasaidia kuwatoa humo ndani. Sasa nilikuwa peke yangu nikaona nirudi kazini kwa sababu na mimi nipo kazini. Nikawacha watu walikuwa wameanza kuja kidogo, nikarudi kazini. Ndo tena nimekuja mara ya pili. Tukio kweli nilisikia gari tu imeanguka na kusikia watu wanalia. Ndo maana nikaja tunasaidizana hapo. Nikaona nilikuwa peke yangu, basi nimesaidia, nikaona na mimi ngoja nirudi kazini. Ndo nikarudi kazini. Nilipofika nikakuta watu wengi, na maana wengine wamekufa, unaona, wengine wamevunjika mikono, wengine tulikuwa tunawatoa mikweli, wanatolewa mikono zimevunjika, wengine wamekufa. Ila sasa ndani ya nilikuwa si mle ndani sikuingia mimi, nimeokolewa tu wale wa mwanzoni. Wa mwanzoni ndoni, wengine walikuwa wametoka wazima, wengine wamekufa. Ajali ndo walipata ajali, ndo wamepata hiyo hiyo ajali ndugu yangu.
Jamani, sisi kama serikali tunawashukuru sana wanazengo ambao mmekuja hapa, mmesaidiana na polisi na watu wengine ambao wa halmashauri waliokuwa wanasaidia kuokoa hapa. Sawa ndugu zanguni, huu ndio upendo ambao unahitajika, sawa? Kwamba sio kwamba mkiona ajali mnakimbia mnaanza kuokota okota vitu vya watu. Anyie mmefanya vizuri, mmewasaidia majeruhi, wameenda hospitali na watu wengine wamekaa vizuri, sawa? Na bado mmekaa hapa hapa hadi muda huu. Sasa kwa kuwa tumemaliza kila kitu, mimi niseme ninawashukuru, lakini ninawapongeza kwa kazi mliofanya. Sawa ndugu zanguni? Sasa niwaruhusu sasa muende manyumbani mkafanye shughuli zingine. Kuna shughuli zingine za kufanya eh? Ehe, hapa tumeshamaliza, kila mtu asambae aende nyumbani akafanye shughuli zingine. Mimi mkuu wa wilaya ninawapenda na ninawashukuru sana kwa namna ambavyo mmeweza kusaidiana na jeshi la polisi kuwaokoa hawa wenzetu. Nawashukuru sana.